Karibu tena. Mzozo kuhusu wadhifa wa naibu gavana wa Kisii umeendelea kutokota kati ya mawakili wa aliyekuwa naibu gavana Daktari Robert Monda na bunge la kaunti hiyo. Saa chache baada ya bunge kupokea jina la Elijah Obebo kama naibu gavana mteule, mahakama kuu mjini Machakos imetoa agizo la kusimamisha kujadiliwa kwa hoja ya kuidhinishwa kwa Obebo kama naibu gavana hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Crispin Otieno ana maelezo zaidi kutoka Kisii.
Of nominee for the post of the deputy governor.
Jumatano asubuhi, bunge la kaunti ya Kisii lilipokea jina la Elijah Obebo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kuajiri wafanyikazi Kisii kama pendekezo la gavana Simba Arati kuchukua wadhifa wa naibu gavana baada ya Daktari Monda kubanduliwa na bunge la Seneti kwa madai ya ukiukaji wa sheria na ufisadi. Wabunge wanaomuunga mkono gavana Arati wakielezea kuridhishwa kwao na hatua hiyo, wakisema wako tayari kuanza safari mpya na Obebo baada ya siku 14.
We had already vetted Elijah as the chair Public Service Board, so we don't have much. He's a member of ODM. I'm assuring you that he's going to be the next deputy governor.
We have engaged in a pull and back and forth, but we don't want to delay development anymore because they are saying that the infights, the fights in the county between the executive and the assembly is what's delaying our development.
Huku hayo yakijiri Kisii, mjini Machakos, mawakili wa Monda walijitokeza na barua hii ya mahakama ambayo inasimamisha mchakato wa kumuondoa kama naibu gavana hadi kesi hiyo itakaposikizwa. Mawakili wa masuala ya katiba wakielezea hatua zitakazofuata kisheria kuhusu afisi ya naibu gavana wa Kisii.
There is a likelihood this is a political process. The assembly may do public participation either tomorrow or on Friday. And Monday, they are in the assembly. They approve the name. And on Monday, before 2 p.m., he is sworn in. What happens to the case in court? So there is a challenge on the deputy governor. He is on the losing end as we
There is no single part where it is mentioned that the Independent Electoral and Boundaries Commission is mentioned that it is charged to vet a candidate for the replacement.
Wafuasi wa gavana Simba Arati ndani ya bunge la kaunti ya Kisii wameapa kuanza safari mpya naye Elijah Obebo baada ya siku 14, huku Daktari Monda kupitia mawakili wake wakisema kwamba watafanya kila wawezalo kubatilisha maamuzi yaliyotolewa na bunge la Seneti, na kwa wakazi wa kaunti ya Kisii yao ni macho tu. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, katika makao makuu ya kaunti ya Kisii.